Ni furaha yetu mtazamaji kukutana nawe tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili na tunakuletea matukio mbalimbali katika wiki hii ndani ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami. Elimu shirikishi na jumuishi kwa wote ni miongoni mwa yale ambao mtazamaji utayasikia. Tuungane na Priscilla Lecomte.
Ingawa sitisho la mapigano nchini Yemen limewezesha kuingiza vifaa vya msaada nchini humo, Umoja Mataifa umesema ukosefu wa usalama, upungufu wa mafuta na changamoto zingine za usafiri zimetatiza usambazaji wa misaada.
Mzozo huo umelazimisha watu wengi kukimbia makwao. Kuwepo kwa kizuizi kwa usafirishaji wa chakula na mafuta kwa njia ya boti kumevuruga soko la ndani. Sasa chakula na mafuta vinapatikana kwa taabu nchini humo.
Wakati wa sitisho hilo la mapigano karibuni, shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP lilisambaza chakula kwa ajili ya mahitaji ya mwezi mmoja kwa watu takriban 400,000, lakini lilitarajia kufikia kiasi hicho maradufu.
Kabla mzozo haujaanza, tayari zaidi ya watu milioni 10 walikuwa wameathirika na ukosefu wa usalama wa chakula, na idadi imeongezeka kutokana na kizuizi hicho. Kwenye masoko mengi hakuna chakula, au chakula kikiwepo, bei yake ni ghali sana.
Katikati ya wiki matumaini yameibuka, katibu mkuu wa Umoja Mataifa akitangaza kuanza kwa mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika mjini Geneva kuanzia tarehe 28 Mei kwa lengo la kurejesha mchakato wa kisiasa nchini Yemen. Dira inayoleta mabadiliko kwa ajili ya elimu katika kipindi cha miaka 15. Ni hayo yaliyoafikiwa na viongozi kutoka serikali, jamii, sekta binafsi na elimu wakati wa kongamano la kimataifa la elimu la mwaka 2015 lililofanyika mjini Incheon, Korea Kusini. Azimio hilo la Incheon linapendekeza nchi zitoe huduma za elimu jumuishi, sawa na bora kwa wote na fursa endelevu za kujifunza. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO amesema azimio hilo ni hatua kubwa, akiongeza kuwa elimu ni msingi wa amani na maendeleo endelevu duniani kote.
Today, the world meets to chart a new course.
Leo dunia inakutana ili kuanzisha mkakati mpya, mkakati mpya unaotambua elimu kama haki ya binadamu ya msingi kwa utu, mkakati mpya unaokuza elimu kama chanzo cha mabadiliko kwa jamii zote na kwa dunia.
A new course that builds on education as a human right essential for human dignity. A new course that nurtures education as a transformational force for all societies, for the planet.
Azimio linaunga mkono malengo ya elimu yaliyomo kwenye malengo ya maendeleo endelevu ambayo viongozi wa dunia wataafikia kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa mwezi Septemba. Malengo hayo yatafuata malengo ya maendeleo ya milenia. Watoto milioni ya 58 na vijana barubaru milioni 63 hawapo shuleni duniani kote. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon amesisitiza umuhimu wa kuunda malengo mapya mwaka huu.
Education is not a privilege.
Elimu si fadhila, ni haki.
It is a birthright. We cannot call this world prosperous if it is too poor to educate its people.
Hatuwezi kusema dunia ni tajiri iwapo itakosa pesa ya kuelimisha watu wake.
Hayo ni ya elimu na hatimaye, mtazamaji, tunaangazia matokeo ya kongamano la kimataifa kuhusu nishati endelevu kwa wote lililofanyika mjini New York wiki hii. Imechukua jamii ya kimataifa miaka 20 kuifanya nishati kuwa kiini cha ajenda ya maendeleo. Sasa kwa kuwa malengo na vipimo vimewekwa, ni wajibu wa mataifa wanachama kubadilisha dhamira kuwa nguvu za umeme kwa watu. Ni ujumbe uliowasilishwa na Kandeh Yumkella, mwakilishi maalum wa katibu mkuu kwa ajili ya nishati endelevu kwa wote, kwa wawakilishi jijini New York walipokutana kujadili mustakabali wa nishati duniani.
We see this as a trillion dollar opportunity, not a trillion dollar challenge.
Tunaona hii kama fursa ya dola trilioni, sio kama changamoto itakayotugharimu dola trilioni.
We believe the third industrial revolution has started.
Tunaamini ukuaji wa viwanda wa tatu umeanza. Tunaamini mabadiliko ya nishati yameanza.
We believe the energy revolution has already started.
Takriban watu bilioni 1.1 kote ulimwenguni hawana umeme na karibu watu bilioni 3 wanategemea nishati ya hatari na zinazochafua mazingira kama vile kuni, mkaa na samadi ili kupika na kupasha joto majumbani. Wakati huo huo, matumizi ya nishati kupita kiasi katika mataifa yaliyo na vipato vya juu inachafua mazingira kwa kutoa gesi chafuzi na kumaliza gesi zisizozalishwa. Katika mwaka huu muhimu ambapo Umoja Mataifa unapigia chepuo maendeleo endelevu na mabadiliko ya tabia nchi, umuhimu wa matumizi ya nishati itokanayo na mimea umepewa kipaumbele.
Hili siyo suala la kusaidia maskini walioko kusini. Hili ni suala la mabadiliko ya nishati, kuhakikisha kwamba hata matajiri wanatumia nishati mbadala, kwa sababu ni uchafuzi kutoka mataifa machache ambao utaathiri tabia nchi. Ni watu maskini ambao wataathirika zaidi iwapo wengine hawatumii nishati ipasavyo.
Shukran Priscilla Lecomte, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi, na hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Mimi ni Joseph Msami, kwa heri.